Kila madhabahu zote za kila aina.
Ndiyo Bwana,
Jehova, tunainua hiyo jina lako, tunainua jina hiyo yako Bwana, tunainua jina iliyo na uwezo kuliko majina yote.
tunakuinua Bwana Yesu, tunakuinua Bwana Bwana, tunakuinua Bwana. Yes Lord, ndiyo Bwana Yesu.
Majina zote zitaisha, majina yote nguvu zake zitaisha, majina zote ni za muda, lakini kuna jina moja ambapo ni Kristo Yesu aliyeshinda mauti, aliyeshinda uganga, aliyeshinda magonjwa.
Yes, ndiyo Bwana, jina lako Bwana la milele na milele, jina lako ni la milele.
Tunainua hiyo jina inayotenda makubwa.
Yes,
Jehova, you are mighty.
ndiyo Bwana.
Jehova Elohimu, he Mungu wa mianga mikubwa, na ijulikane huko Bwana, na ijulikane Bwana unatenda, na ijulikane Bwana unatenda.
Yes Lord, ndiyo Bwana, na ijulikane Bwana Yesu uko, na ijulikane maishani mwetu, na ijulikane Bwana Yesu.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua mighty Father, tunakuinua Elohimu, mighty Father, Jehova, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, hata kwa sababu ya taifa letu la Kenya Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua.
Yes Lord, ndiyo Bwana Yesu. Yes, ndiyo Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakuinua Mwenye enzi, tunakuinua Baba, tunakuinua Mwenye enzi, tunakuinua Baba, tunainua jina lako, tunainua jina lako, tunakuinua Baba.
Wewe unasoma roho ya mwanadamu, wewe unasoma roho ya mwanadamu, unaisoma kama kitabu.
Wewe Bwana Yesu, hakuna iliyoko sirini mwako, hakuna Bwana chini ya macho kuweza uko katika kilindi cha moyo wa mwanadamu kikawa kimefichika kwako.
Tunakuinua Bwana katika taifa la Kenya. Jehova, kule tumekutenda dhambi, tunaomba kurehemiwa, tunaomba kurehemiwa, tunaomba kurehemiwa, tunaomba kurehemiwa, tunaomba kurehemiwa, tunaomba kusamehewa.
Hivyo Bwana Yesu, tunaomba neema, tunaomba neema Bwana Yesu, neema itokayo juu mbinguni, neema yako tu Bwana Yesu, neema Bwana Yesu, Yehova ukatutakase, neema yako tu Bwana, neema yako tu, neema tu Bwana Yesu ukaturehemu, rehema zako Bwana ukaturehemu, turehemu Bwana Yesu, turehemu mtakatifu wa takatifu, utusaidie Bwana, tuko
Jehova, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, rehema Bwana, ukaturehemu Jehova, ukaturehemu, ukatusaidia Baba, twajikabidhi mkononi mwako Bwana, ukatuongoza tunapoendelea na ibada Bwana.
Yes, tuongoze Baba. Yes Lord, ndio Bwana.
Tuomba neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu, na ukapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Yes Lord, ndio Bwana. Yes Lord, Amen.
Amina. Naomba niwashike ugeni nyinyi ambao mko mbali na nyinyi ambao mko karibu, ili tuweze kusemezana, kwa sababu ni vizuri hata kuombea taifa letu amani na kuiombea furaha na kuiombea Bwana alipoulinda mji, wanayelinda wafanya kazi bure, na Bwana asipolinda boma, wanayekesha wakisema wanalinda wafanya kazi bure. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Ni vizuri tuombee nchi yetu, na pia tuiombee amani, tuiombee furaha na tuiombee vizuri, ili Bwana aweze kuturehemu na aweze kutukumbuka. Naomba tuweze kusoma neno la Bwana asubuhi ya leo. Wewe unayenitazama ukiwa katika taifa letu la Kenya, na wewe unayenitazama ukiwa katika nchi zetu za nje, katika mahali popote, naomba tusemezane neno la Bwana. Kitabu cha Yeremia 30 mstari wake ni verse number 8. Yeremia 30 verse number 8. Tusemezana nayo, itakuwa ya baraka na ya amani na ya furaha. Vizuri unaposikia neno la Bwana ukajua kwamba neno la Bwana hili liko na uwezo wote na liko na mamlaka yote. Yesu anayefanya mambo makubwa anaweza kufanya kila kitu, anaweza kufanya kila kitu. Na unajua Mungu uzuri wake, yeye jina lake litaabudiwa kisasi kwa kisasi, ataabudiwa kisasi kwa kisasi, permanent kisasi, na yeye atachange, yeye atachange. Heri kumtegemea Kristo Yesu ambapo yeye hawezi akachange. Naomba nikasomee mstari tafadhali. Yeremia 30 verse number 8.
Na tutasoma katika kitabu cha Jeremia 33 and verse 8 inasema hivi: Nami nitawasafisha uovu wao wote ambao kwao wamenitegemea dhambi, nami nitawasamehea maovu wao wote ambao kwao wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu.
Hiyo ni Yeremia ngapi?
33 verse 8.
Nimesema Yeremia 30 verse number 8. 30 verse number 8.
Tutasoma katika kitabu cha Jeremia 30 and verse 8 inasema, na nitakuwa katika siku ile,
Itakuwa katika siku ile,
asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake
asema Bwana wa majeshi, nitaifunja nira yake
itoke shingo mwao,
itoke shingoni mwao,
nami nitawapasua
nami nitapasua vifungo vyao,
wala wageni hawatamtumikisha tena.
wala wageni hawatawamtumbukiza tena. Asante. Nataka kusemesana ama naomba kusemesana kwa neno la Bwana kwa njia ambayo ni ya urahisi sana. Ni vizuri hata kanisani kufunza watu waweze kukomaa katika kuhubiri. Manake wakati neno limesomwa la kwanza, haiko isomo hiyo, lakini tutasoma hii ingine na zote ni zetu. Maandiko inasema vizuri, ati itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana, nira yako itaondolewa kutoka shingoni mwako, na wale watu wanayekuweka mtumwa hawatakutumbukiza kuwa mtumwa wa kifamilia. Unajua wakati maandiko haya Yeremia anapoongelea neno ambalo ni utumwa, hata kuongelea mama yako akae katika utumwa. Utumwa. Nawe ukuje upate hiyo madhabahu zinakutumbukiza katika ile utumwa. Kama mama yako ama baba yako ama wazazi wako ama shosho wako ama guka yako waliweza kukaa katika utumwa. Utumwa, tukiongelea utumwa, ni utumwa woyote. Ni utumwa yoyote. Iwe ni utumwa wa spirit ambayo ni rejection. Unakuwa kuna familia ambapo iko katika utumwa wa spirit rejection. Na ikiwa hiyo utumwa uko katika spirit rejection, hiyo utumwa unakaa, utumwa hiyo ni muna gani? Waenda ni kama utumwa huu, naongelea mtu ambapo labda ako na utumwa, labda ni wa kutokuolewa, labda ni wa kuwa yeye ameng'eng'ana kutafuta ndoa. Ni kweli anapenda ndoa, ni kweli angependa kuolewa, ni kweli angeweza kuishi kwa ndoa, lakini kwa sababu utumwa, ule utumwa ambapo ako ndani yake wa ile damu iliyomzaa, inasema yeye si mtu wa kuolewa, yeye si mtu wa kupata mume, yeye ni mtu ambao hukaa single mother, yeye ni mtu ambao hukaa bila kuolewa. Hiyo ni utumwa uko ndani ya damu ile iliyokuzaa. Maandiko inasema vizuri, itakuwa katika siku hiyo Bwana aweze kukurehemu na aweze kukusaidia ili utolewe katika utumwa. Waweza ikawa uko katika utumwa ambapo ni kutaka kazi ya maana, utolewe katika kazi duni, lakini familia ile iliyokuzaa huwa imekaa katika kazi duni, huwa imekaa kazi ambayo ina maana. Ile kiango unataka kukaa kwani hiyo kiango ikaagwe. Sasa unakaa katika ile utumwa wa ile damu. Kuna utumwa mwingine ambao ni wa kuto kusoma. Unakuta familia yenu ule mtu ambapo hakuna kusoma, kuna darasa hamufikagi, hamuwezi mkaenda mahali pale. Hiyo ni utumwa, hiyo ni utumwa ambao umetumbukizwa. Maandiko yamesema vizuri, umetumbukizwa katika utumwa. Ni nani anatumbukiza mtu katika utumwa? Ni damu iliyetoka kwa ile damu huku, ile damu iliyokuzaa ndio imekutumbukiza kwa ile utumwa. Tena ikawa ni utumwa ambao ni wa kuweza, ni utumwa ambao ni wa kuto kusimama. Ndoa yako isimami, hauna amani, hauna furaha. Hata kuna utumwa wa kifo cha mapema. Kuta familia hiyo kifo cha mapema. Kuta familia umaskini ndio unapiga kipinja, shida inapiga picha, sababu ni utumwa. Ile utumwa inaongelea hii familia haiwezi ikavuka, haiwezi ikavuka, haiwezi ikavuka. Yaani hiyo familia kazi yao ni utumwa wa umaskini. Maana kuna kitu mbaya kama madhabahu za umaskini. Hiyo utumwa unakuta kwamba mahali mlikuwa, kama wewe mlikuwa, kama nyinyi mnafungiwa nyumba, mnalala nje, unakuta kisasi baada ya kisasi. Ile madhabahu ya kufunga nyumba huwa inaendelea kufunga nyumba. Lakini nataka nikutangazie mchana wa siku ya leo, utakapomuomba Bwana na uamini Bwana na upige magoti, uambie Bwana, ninaomba Bwana unitoe katika utumwa niliyetumbukizwa ndani Yake. Utumwa wa kuzuia wewe kuomba, utumwa wa kuzuia wewe kusoma. Unang'eng'ana kusoma, ni kweli wewe ni genius, unang'eng'ana kusoma, unang'eng'ana kusoma, na kusoma si mbaya. Unang'eng'ana kufanya harusi, na kufanya harusi si mbaya. Unang'eng'ana ukaa kwa ndoa, na ukaa kwa ndoa si mbaya, lakini kwa sababu familia yenye ilikuwa na utumwa ambao ni wa divorce, inasema huko sapoti kukaa sababu familia yenu. Unang'eng'ana kutafuta kazi, unapeleka makaratasi ya kutafuta kazi, wakati inafika kwako unaambiwa brother, tumetosha watu, ngoja kidogo, watu wamefika, watu wametosha. Unaenda kidogo, unasikia wamechukua wengine wawili. Yani uko na spirit ya ukataliwa, uko na spirit ya ukataliwa. Spirit ya ukataliwa ilikuwa na nyanya yako, ilikuwa na babu yako, ilikuwa na baba aliyekuzaa, ilikuwa na mama yako. Ndio maana unakataliwa, ndio maana una kibali, ndio maana uinuki kiango, ndio maana hauna blessing, hauna neema. Njoo kwa Yesu ukaombe kibali, njoo kwa Yesu akakupa kibali, akakutenganisha na utumwa wa damu iliyekuzaa, ukatenganishwa na utumwa wa kitovu, utumwa wa kitovu, utumwa wa kitovu, utumwa wa kitovu ambao ni ya damu iliyokuleta dunia hili, ili Bwana akaweza kukutenganisha nayo, ukawa kile Bwana alichotaka uwe. Wajua, ukitenganishwa na utumwa unakuwa kile Bwana anataka uwe. Ukitenganishwa na utumwa unakaa vile Bwana angetaka ukae. Kwanza ukaa maisha ya utumwa, kwanza ukubali ukaa maisha ya utumwa, kwanza ukubali ukaa maisha ya utumwa. Kama familia yenu watu wanaolewa wakiwa wazee, hakuna mwenye anakalisha ndoa. Ndoa zote ni kuoana na kuachana, hakuna ukaa kwa ndoa. Njoo kwa Yesu ufunguliwe vifungo, njoo kwa Yesu akukomboe kutokana na utumwa. Kuna neema ya ukombozi, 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 kuna neema ya ukombozi. Wewe unaoa mabibi wa kiaga, wewe unaoa mabibi wa kiaga, wewe ambapo hudumu kwa ndoa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akaweza kukukomboa. Bwana ni asante kwa hiyo neno. Ikubali kwa wale wote wanaisikia, wanayepita barabara, walio ndani wa hii kanisa, walio nje mahali popote. Jehova, neno hilo, wewe neema yako ya ukombozi, neema yako ya ukombozi, neema yako ya ukombozi ikawa juu yetu. Kubali hiyo neno Bwana wa mbinguni, mwenyewe atakapoisikia hiyo neno Jehova, ikawa faida juu yake na uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo lake. Zaidi ya mambo tutaomba Yesu, unayatoa watu katika utumwa, ukatoa katika utumwa kwa utukufu wako, kwa wema wako, kwa fadhili zako. Baba, usikubali kitofu cha damu papo ni utumwa, hiyo inatusumbua. Yote anaposikia neno hili, akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa na hitaji yoyote, utumwa wa magonjwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa magonjwa, sifiri za madhabahu papo ni za familia za magonjwa, za kutokana na familia ambao ni ya kitofu za magonjwa. Jehova ukatukumbuka, Jehova ukatukumbuka, Jehova ukatukumbuka. Zaidi ya mambo yote, neema yako ipitayo neema zote ikawa juu yetu, ukawa pamoja nasi, ukatujalia utukufu na nafasi ya kurudia. Kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema. Njoo kwa Yesu akutoe kwa utumwa na maisha yako itakuwa katika maisha mazuri. Mungu awabariki na watende mema. Asante, thank you.